Mamlaka ya Maji Mbeya imepata pesa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 10 katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Miradi hiyo nikitaja kwa kifupi, kuna mradi wa Mwashali ambao umetekelezwa kwa kiasi cha shilingi milioni 400, unazalisha maji kiasi cha lita milioni 1 kwa siku. Kuna mradi wa Nzovwe Isese wa shilingi milioni 930 unazalisha maji kiasi cha lita milioni 4 kwa siku. Kuna mradi kupitia programu ya Uviko, ule mradi unazalisha kiasi cha lita milioni 4 kwa siku. Na kuna mradi wa Ilunga unaozalisha kiasi cha lita milioni 10 kwa siku, na mradi wa Shongo Mbalizi uliotekelezwa kukamilika ambao unazalisha kiasi cha maji lita milioni 8 kwa siku. Lakini pia kwa sasa mradi unaotekelezwa ni mradi wa Itagano Mwansekwa wenye thamani ya shilingi bilioni 5.2. Mradi unazalisha maji kiasi cha lita milioni 2.6 kwa siku na umelenga kuwahudumia wakazi wa maeneo ya Ikoloti, maeneo ya Isanga, maeneo ya Iganzo. Sasa yote hayo mpaka sasa uzalishaji wa maji ni lita milioni 66.5 kwa siku. Mahitaji lita milioni 90. Lakini lazima kuwe na mipango ambayo inalenga kuboresha hali ya huduma maji kwa kuangalia hata miaka 20 ijayo. Ndipo sasa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ikafanya mpango na kubuni mradi wa maji toka chanzo cha Mto Kiwira. Chanzo hiki kiko umbali wa kilomita takribani 40 kufuata njia ya gari, lakini kwa usanifu wa njia ya bomba ni kilomita 37. Mradi huu umelenga kuzalisha maji kiasi cha lita milioni 117 kwa siku na unatekelezwa na unasimamiwa na mhandisi mshauri kampuni ya GKW Consult ambaye wataalamu hapo hapa watatupatia maelezo ya mradi, lakini pia unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Kichina China Railway Engineering Construction ambao tayari mradi ushasainiwa na tayari mkandarasi yuko kazini na anatekeleza baadhi ya shughuli za mradi. Lengo ni kwamba jiji la Mbeya kufika hiyo miaka ijayo kusiwe na shida maji. Maeneo mengi ambayo yana changamoto, mradi uweze kupeleka maji. Na mradi huu ni wa mserereko. Tukisema mserereko ni kwamba zile gharama za uendeshaji wa mradi tunatarajia zitapungua. Kama tunavyoona chanzo kilichopo maeneo haya, hiki chanzo kimelindwa, angalau swala la uchafuzi wa shughuli za kibinadamu sio mkubwa sana. Lakini swala hili ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa wanaliangalia kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba chanzo hiki kitaendelea kulinda na kiweze kutoa huduma maji ambayo ni endelevu kipindi cha miaka 20 ijayo. Kwa planning yake yote, uhitaji wa pesa kutekeleza mradi wote katika jiji la Mbeya ni kiasi cha shilingi bilioni 250. Lakini Wizara ya Maji na kupitia wataalamu mbalimbali waliweza kuangalia swala la upatikanaji wa pesa na kuamua kwamba mradi huu utekelezwe kwa awamu. Kwa mradi huu utatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza mhandisi mshauri atatuelezea shughuli zilizopo na asilimia mradi iliyopo. Lakini pia tukumbuke kwamba yote hayo pia ni katika kuangalia miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shughuli alizozifanya ni pamoja na kuweza kuidhinisha kiasi cha pesa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao sasa tayari unatekelezwa na unatarajia kukamilika mwaka 2025 mwezi Machi na kuingiza maji katika jiji la Mbeya. Hivyo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuidhinisha kiasi hiki cha pesa kikubwa cha zaidi ya kiasi cha bilioni 119 kwa awamu ya kwanza katika utekelezaji wa mradi huu.
Jina naitwa Engineer Audax Rweyemamu, ni mhandisi mkazi au resident engineer wa mradi wa maji ya kutoka Mto Kiwira. Kwa kwanza tu niwafahamishe kwamba mradi huu ulivyo umebuniwa katika utaratibu wa usanifu na ujenzi kwa maana ya design and build, ambao ndio utaratibu wa miradi mingi inayofanyika sasa hivi, ambapo kwa maana kwa ufupi ni kwamba mkandarasi ndiye anayefanya usanifu na ujenzi. Consultant au mhandisi mshauri anakuwa anafanya kazi ya kumsimamia mkandarasi. Mradi huu umeanza utekelezaji mwezi wa 4 mwaka 2023 na utatekelezwa kwa muda wa miezi 24 ambazo ni siku 730. Kwa hiyo tunatarajia mradi huu uwe umekamilika ifikapo mwaka 2025 mwezi wa 4. Mradi huu utakuwa umekamilika na utakuwa umeanza kutoa maji Kwa awamu hii ya kwanza kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji. Kwa hatua tuliyopo sasa hivi ni kwamba mkandarasi anafanya kazi ya usanifu, lakini kwa sababu kuna kazi ambazo ukishaziweka tayari mkandarasi anaweza kuanza utekelezaji. Kwa mfano chanzo kimefikia hatua ambako sasa tunaweza kuanza ujenzi wake. Ndio maana tunamuona mkandarasi huko sasa hivi anaendelea na maandalizi ya ujenzi. Lakini pia sehemu ya matenki, tunayo matenki mawili ambayo tayari mkandarasi ameanza utekelezaji. Utekelezaji wa ujenzi wa tenki mojawapo unaendelea.